Karibu katika Story Times. Bundi wa Kisuli. Kulikuwa na kijiji kidogo kiitwacho Kisuli, kijiji kilichozungukwa na mashamba ya mahindi na milima midogo iliyofunikwa na miti minene ya kijani. Kijiji hiki kilikuwa na watu wachache waliopendana sana na waliishi maisha ya kawaida kwa utulivu mkubwa. Lakini pamoja na amani hiyo, kulikuwepo na hadithi ya kustaajabisha, hadithi iliyokuwa ikizungumzwa kwa sauti ya chini kila mara usiku unapoingia. Ilikuwa ni hadithi ya bundi, ndege wa usiku mwenye macho makubwa na sauti ya kutisha, ambaye kilio chake kilihusishwa moja kwa moja na kifo. Wazee wa kijiji walikuwa wakisema, ukisikia bundi akilia juu ya nyumba yako, basi jua kuna msiba ndani ya siku moja au mbili. Kwa muda mrefu hadithi hiyo ilichukuliwa kama ngano ya kuwatisha watoto tu ili wasikae nje usiku. Lakini miaka michache iliyopita mambo yalianza kubadilika kwa njia ya ajabu. Siku moja ya Jumamosi usiku, kijiji kizima kilishtuka kwa sauti kali ya bundi aliyekuwa akilia juu ya paa la nyumba ya mzee Lusajo. Sauti hiyo ilikuwa nzito na ya kuvunja moyo, ilirudia tena na tena hadi alfajiri. Watu wa kijiji walipoamka waligundua kuwa mzee Lusajo aliyekuwa na afya njema sasa alikuwa amefariki ghafla usingizini. Kilio cha huzuni kilisambaa kijijini, lakini wazee walitikisa vichwa na kusema, hatuwezi kuamini uchawi wowote kuhusu bundi, huenda ni watu ndio wanaopanga njama za kuua. Basi wiki iliyofuata bundi yule akasikika tena, safari hii juu ya nyumba ya Bi Naila, mjane wa miaka 70. Alikaa juu ya mti wa nyumba ya bibi huyo akilia na kulia. Asubuhi yake naye akapatikana amefariki kitandani mwake. Wakati huo hofu ilianza kushika kasi, kijiji kizima kilizama kwenye mashaka, wakijiuliza kwa nini sasa vifo vinaongezeka ghafla na kwa nini kila kilio cha bundi kinatabiri msiba. Baada ya vifo kadhaa, viongozi wa kijiji walitangaza mkutano mkubwa katikati ya kijiji, chini ya mti mkubwa wa mkuyu. Wazee, vijana na wanawake walikusanyika kwa hofu. Wengi walisema lazima uchawi utakuwa umeingia kijijini. Wengine wakasisitiza kuwa bundi anayelia usiku si ndege wa kawaida, bali ni roho iliyolaaniwa inayosababisha vifo hivyo. Viongozi wa kijiji, hasa Chifu Mbwana, alisimama na kusema kwa sauti ya mamlaka, akasema, tumevumilia vya kutosha, hatutakubali laana kutumaliza. Wale wote wanaoshukiwa na ushirikina wa nguvu za giza lazima wakamatwe kuulizwa maswali. Yeye aliamini kuwa huenda watu wachawi ndio wanaofanya hivyo na sio huyo bundi anayelia. Basi usiku uliofuata, vijana wa kijiji walivamia nyumba za waganga wa kienyeji na wale waliowahi kushutumiwa kwa uchawi. Watu walikamatwa, wengine wakapigwa wakituhumiwa bila ushahidi. Lakini hata baada ya vurugu hizo, bundi aliendelea kurudi akilia juu ya nyumba, huku kesho yake msiba unatangazwa. Miezi michache ilivyopita, idadi ya vifo iliongezeka. Hali ilipofika pale kila mtu aliogopa hata kuamka usiku. Milango ilifungwa kwa nguzo za mbao, watoto waliwekwa chumbani mapema, na hata mbwa walionekana kubweka kwa hofu waliposikia sauti ya bundi. Lakini mambo yalifika kilele pale bundi alipolia juu ya nyumba ya Morris, kijana mdogo mwenye miaka 10, yatima aliyeishi peke yake tangu wazazi wake walipofariki kwa ajali.
Usiku ule bundi alilia kwa muda mrefu zaidi kuliko ilivyowahi kutokea. Sauti yake ilikuwa nzito na ya kutisha, ilivuma kana kwamba ilikuwa ikihuzunika. Watu walijifungia ndani ya nyumba zao wakisubiri kusikia msiba mwingine kesho yake, lakini Morris alikuwa peke yake ndani ya nyumba ile kubwa. Alikaa kitandani akitetemeka, machozi yakimtiririka mashavuni. Kama bundi huyu ni kweli anatabiri kifo, basi leo ni zamu yangu. Acha niende huko walipo wazazi wangu, maana hapa hakuna anayenijali, Morris alijisemea huku akiwa na hofu. Kwa hofu hiyo akakata tamaa, aliamua kutoka nje. Usiku ulikuwa kimya sana, mwezi mpevu ukiangaza kijiji kizima. Alisimama mbele ya nyumba yake kubwa ya udongo, akapiga magoti na kuanza kulia kwa sauti. Bundi, kama kweli unachukua uhai wangu, fanya sasa. Sina mtu tena duniani, wazazi wangu wamekufa na sasa mimi ni pekee. Bora nami niwafuate huko walipo. Ghafla kilio cha bundi kikasimama. Kulitokea upepo mkali uliotikisa miti na ghafla kutoka gizani akatokea mzee mmoja wa ajabu. Alikuwa mrefu, amechoka sana na mwili wake ulikuwa umefunikwa kwa vazi jeupe lililochanika pembeni. Kichwani alivaa taji la kifalme lililochakaa sana. Macho yake yalimetameta kwa mwanga hafifu. Morris alistuka, alitaka kukimbia, lakini mzee huyo alinyanyua mkono wake na kusema kwa utulivu, "Usiogope kijana wangu, siku yako haijafika." Morris alibaki ameduaa akimwangalia yule mzee kwa macho ya hofu na mshangao. "Wewe ni nani na kwa nini bundi analia juu ya nyumba yangu?" Morris aliuliza kwa sauti ndogo. Mzee huyo akasogea taratibu, akakaa karibu na Morris, kisha akamwangalia moja kwa moja machoni. Akamwambia, "Mimi ndiye bundi huyo, kijana, na nimekuja kukuambia ukweli ambao kijiji hiki kimesahau kwa makusudi, maovu walioyafanya nyuma." Mzee akapumua kwa nguvu, kisha akaanza simulizi ya kushangaza, simulizi iliyoibua siri nzito ya bundi wa Kisuli, siri ambayo ingebadilisha historia ya kijiji hicho milele. Morris alibaki ameketi pale, moyo wake ukidunda kwa kasi. Mzee yule alionekana wa ajabu, si wa kawaida. Macho yake yalikuwa na huzuni ya miaka mingi, kana kwamba aliona mateso yasiyoisha. Kisha kwa sauti yenye ukimya wa ajabu alianza kusimulia. Alisema, miaka mingi iliyopita mimi nilikuwa kiongozi wa kijiji hiki. Jina langu naitwa Chief Malowa. Nilijitahidi kwa kila njia kuhakikisha wanakijiji wangu wanaishi kwa amani na furaha. Niligawa mashamba, nikikaribisha wageni, na kila mtu alipata sehemu ya kujenga makazi yake. Kijiji chetu kilikuwa mfano wa upendo na mshikamano, lakini watu hawakuwa na mshikamano kama nilivyowaza. Mzee alipumua kwa kina, kisha akaendelea. Lakini sio kila mtu alifurahia uongozi wangu. Baadhi walinionea wivu, walihisi upendo nilioupata kutoka kwa watu ulikuwa tishio na tamaa zao. Hivyo walikusanya chuki kwa muda mrefu na wakapanga njama mbaya. Morris alimsikiliza kwa makini, akihisi baridi ya usiku ikiingia kwenye mifupa yake. Mzee akaendelea akasema, siku moja kundi la wanaume nililowaamini zaidi, watu niliowaamini kuwa ni ndugu zangu, walinivizia nilipokuwa napita karibu na mto. Wakanishika, wakanipeleka kwenye kivuli cha mto mkubwa, na bila huruma wakaniua. Mwili wangu waliutupa mtoni.
wakidhani siri yao haitajulikana kamwe. Mzee alinyanyua mkono wake juu kana kwamba alikuwa anaongea nguvu za juu, lakini miungu ya kijiji iliona yote. Haikupendezwa na usaliti huo. Walinipa nafasi isiyo ya kawaida, wakanirudishia roho yangu, lakini si kama binadamu tena. Wakanigeuza kuwa mlinzi wa kijiji, bundi wa usiku. Nilipata uwezo wa kutambua roho ambazo ziko karibu na mauti, na mara nyingine uwezo wa kulipiza kisasi kwa wale waliohusika na hila yangu. Mzee akamgeukia Morris na kumtazama kwa makini, kisha akasema, kila kilio cha bundi usiku ni onyo, si laana ya kijiji chote, bali ishara ya kwamba roho ya mtu fulani ipo karibu na mwisho wake. Morris alifungua macho kwa mshangao. Kwa hiyo kila wakati bundi analia, ni wewe unayeonya watu kuwa kifo kinakuja? Ndiyo, Chifu Maloa akajibu. Lakini badala ya kuelewa onyo, wanakijiji walichagua kuishi kwa hofu na kulaumiana kwa uchawi. Walinisahau kabisa. Walichagua kupiga, kukamata na kuhukumu wasio na hatia badala ya kutafuta ukweli. Morris alitetemeka, akauliza, lakini kwa nini ulilia juu ya nyumba yangu? Mimi bado ni mtoto sana na mwisho wangu umefika au la? Chifu Maloa akatabasamu kwa huzuni, akasema, kwa sababu wewe pekee ndiye uliyeokoa kijiji hiki. Roho za miungu zilinionyesha wewe, mtoto asiye na wazazi, mwenye moyo safi na asiye na chuki. Nilipita kwako pekee. Ukweli huo unaweza kurudi hadharani na kuondoa uoga unaoikumba kijiji hiki. Kupitia wewe, ukweli huu unaweza kuenea. Morris aliona machozi yakimtiririka, akauliza tena, lakini mimi sina nguvu, nitawaambiaje watu wazima ukweli huu na waniamini? Chifu Maloa akainuka, mavazi yake yakivuma kwa upepo wa usiku, akasema, kesho asubuhi nenda kwa chifu wa sasa, mwambie kuwa mimi Maloa bado nipo. Waambie kuwa lazima wakusanyike pale mtoni, pale waliponinyonga na kunitupa, na waombe msamaha kwa dhambi zao, dhambi walizozifanya zamani. Ni hapo tu ndipo laana itakapoondoka. Ikiwa watadharau maneno yako, basi kila baada ya siku 3 kifo kitaendelea kuvuna roho zaidi hadi kijiji kizima kitakapoangamia. Morris alijaribu kuuliza maswali zaidi, lakini upepo mkali ulipiga ghafla na mwanga wa mwezi ukamfunika yule mzee. Katika sekunde chache tu, Maloa alitoweka na sauti ya bundi ikapotea mbali kabisa. Morris akabaki amesimama peke yake akitetemeka. Hakuamini alichokiona, lakini aliamini kuwa hakuwa ndotoni. Aliingia ndani, akapanda kitandani bila usingizi usiku mzima, akijua asubuhi itakuwa mwanzo wa mapambano magumu zaidi maishani mwake. Asubuhi ilipofika, Morris alikusanya ujasiri wake wote na kuelekea kwenye nyumba ya Chifu Mbwana. Alisimama mbele ya wazee na viongozi waliokuwa wamekaa chini ya kivuli cha mti mkubwa. Kwa sauti ya kutetemeka lakini yenye msisitizo, Morris alianza kueleza. Akasalimia, akasema, usiku wa jana nilikutana na mzee mmoja. Alikuwa anajiita Chifu Maloa. Aliniambia ukweli kuhusu bundi tuliyekuwa tukimwogopa kwa miaka mingi. Alisema bundi yule si ndege wa kawaida, bali ni roho yake iliyorudishwa na miungu, na alisema lazima tuende mtoni na tuombe msamaha, vinginevyo vifo vitaendelea. Wazee walitazamana kwa mshangao, kisha wakaanza kucheka kwa dharau, wakisema, huyu ni mtoto mdogo sana, anataka kutufundisha historia ya kijiji chetu. Maloa alikufa zamani sana, ni hadithi tu za zamani, tumekwisha sahau hayo mambo. Chifu Mbwana naye akatikisa kichwa kwa kejeli. Morris, wewe ni mtoto yatima, hofu inakuchanganya akilini mwako.
Hatutaki mambo haya ya kupoteza muda, tunaendelea na mikakati.